Nakwambia sasa mambo nayaunda vizuri sana, si kama ile ya huyo jamaa anaitwa Harmonize.
Mm.
Anajifanya jamani, jua karuru ni kama anajua, lakini yeye hajui mambo.
Mm. Mm. Mm.
Mi nakupa maisha mazuri, sinaomba tu ukae chini, alafu saa tuzungumuze mbili tatu.
Mm.
Sasa mi nami nikae hapa hivi tukae chini tusikie vizuri ndio.
Eh.
Hii maisha mi naona ikiwa smart. Hata kwanza nishikie hii sasa.
Mm.
Hiyo sasa ni yako. Unajua sasa urithi wangu ni wako.
Mm.
Urithi wangu ni wako.
Ni sawa.
Saa mi sina mambo mingi, ila nakwambia mi ndo mjomba wa hii county.
Mm. Mm. Huku kote.
Hii area hii yote huku hivi mi ndo mjomba.
Mm. Mm. He.
Mi ndo namiliki haya manyumba, makodi, kila kitu.
Tafurahia. Mm.
Saa si Harmonize, Harmonize anaweza kuleta mi kwanza aka kanywele mi nakashuka vizuri nakatengeneza manguo uyabadilishe kila wakati maisha viatu tumaisha tukue tu smart, si ile ingine ya mambo ya Harmonize asinde muende mkiokota mapipa huku si ndio?
Utanitengeneza vizuri, uniweke vizuri. Mm. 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 Na viatu. Mm. Mm. Ya kuchoka na mi sitaki kabisa. Mi nataka maisha mzuri, nikae vizuri, hata familia yangu ifurahie.
Hiyo sio poa. Itafurahia. Mimi nakwambia mkiwa na mjomba
Mm. Mm.
wewe wasema nini? Wewe wasema nini sasa? Mimi natengeneza mambo yanakuwa shwari shwari, yanaenda sambamba.
Eh. Mm. Mm.
Ha? Maisha ya rada.
Ukweli. Mm.
Unasikiaga huko Randa?
Nasikia.
Maisha ya Randa. Sasa hiki kijiji chote utakiona kama Randa.
Mm. Mm.
Mapenzi nitakufunika nayo kue ai.
Mm.
Kwanza wamfurahisha sana. Kwanza hii ngozi yako yanifurahisha sana.
Eh. Asante.
Imerembeka kabisa.
Eh.
Chokoreti, mweupe pepepe, rangi ya samawati,
Mm. Asante.
mrembo kabisa.
Aki wewe umenifurahisha.
Penzi lako laniua.
Ai, ukweli?
Kabisa.
Na mbona watu hawaniambii bana mi ni mrembo?
Si, labda mi ndo sasa mi nimebaki sasa mi wa kukwambia hivyo.
Mm.
Jueni wangu. So vitu za mjomba zinampata tu kwenye yako, sio?
Mm. Kweli nimefurahia sana.
Nitakuimbia hata kawimbo. Nakupenda sana.
Gani kama hiyo?
Oh, kipenzi cha roho yangu.
Ah, hata mi nimefurahia. Asante.
Kipenzi cha roho yangu wanimaliza.
Hey.
Wanimaliza.
Ah, kweli. Asante.
Nakwambia sasa ile gari yenye nilikuwa nakwambia tutakuwa tukipita nayo tu vizuri, ukienda raha mstarehe, sijui kama utaipatana.
Mm. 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 Asante.
Mimi wanifurahisha sana, hata roho yangu yatulia kama maji ya kuokewa kwa mtungi.
Asante sana. Mm.
Sasa yatulia kabisa, yatulia. Kwanza nikiwa na yeye sina stress yoyote, mambo ni shwari.
Mm. Hakuna. Hawezi kuwa na stress.
Hata imagine hata usiku nasikia usiku wangu siku hizi nalala usingizi mnono, si kama kitambo.
Mm. Mm.
Kitambo nilikuwa nalala usingizi ingine nimeamka lakini saa hizi
Imagine. Mm. Eh.
usingizi mzuri.
Utakaa maisha mzuri.
Kwanza venye unalalia hapo hivyo nasikia tu mi sijui niseme yapi mimi.
Mm. Kiwewe. Eh, umefika mbinguni.
Yeah, sijui niseme yapi. Wewe ni kama hukuumba ulitoka mbinguni tu kashuka hadi hapo.
Ah.
Wewe
Aki nimeteremka bana.
oh, usianguke, usianguke.
Mm. Siwezi anguka.
Sasa mimi nakwambia maisha tutatengeneza yakuwe smart kabisa, wewe usikuwe na shaka, mambo yote ni mazuri, sio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nataka tuende tukunywe kasoda, mambo yote tutekeleze yakuwe
Asante. Mm. Aki nilikuwa nasikia kiu. Mm.
tukule hizi viazi hizi choma, unajua hizi viazi karanga hizo
By the way, zinakuanga tamu. Eh, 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 eh.
na mnazi huko.
Huko zinakuanga.
Kwanza leo lazima ukunywe maji ya mnazi.
Asante.
Sio.
Mm.
Naomba tu acha tukae kae, alafu tuende sasa kidogo kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Ama tuende maji ya mnazi.
Sawa. Aki.
Tuende maji ya mnazi.
Sawa.
Au kijana amuka.
Hebu niamushe.
Oh, penzi la Roho yangu. Twende, twende, twende.
Hivi wewe mjomba, mbona umenidanganya sana?
Kudanganya vipi?
Si wewe ulisema utanitafutia kazi?
Kazi si nilikwambia nakutafutia, bado niko na nakutafutia wewe.
Mimi nashinda nikilala, sifanyi kazi kwa sasa hivi, yani nashinda tu nikizulula huku mtaani.
Si mimi nilikwambia wewe usiwe na wasiwasi, kazi mimi nakutafutia. Sasa wewe
Si basi uniambie, kwani itakuwa lini?
si mimi nilikwambia wewe kuna rafiki yangu.
Lini basi? Unajua nashinda mimi nashinda hapa nikizulula, sina cha kufanya.
Kuna rafiki yangu nangojea kodi yake. Sasa wewe wajipea wasiwasi.
Na wakati mwingine naweza shikwa kama mwizi kwa sababu kila nikishinda nikizulula kwa nyumba za wenyewe nikizulula, itakuwaje? Watu watanichukuliaje? Si nitafutie kazi basi, shida hii.
Nilikwambia mvumilivu hula mbivu, lakini wewe hutaki kula mbivu wenyewe.
Najua basi unanishauri nini bwana?
Wewe nilikwambia kwanza mimi nakutafutia kazi, na saa hizi kuna jamaa nimeongea na yeye na mambo ameniambia mambo yanaitengeneza.
Mimi bwana, Afadhali bwana.
Wewe kijana nitakuonyesha wewe.
Huyo jamaa anakaa wapi bwana?
Kijana kibonge tu hivi aliniambia natafuta anapitia hizo maswala.
Huyo kijana awe ni mzuri kabisa kwa sababu najua nitakaposumbuliwa ujue nitarudi kwako.
Usiwe na shaka wewe. Mimi nakwambia kazi utaipata, kazi nzuri ambayo itakufurahisha miaka yako yote.
Sawa, hivi nafikiri nishaipata. Nafikiri nishaipata kwa sababu
Mimi nikwambia, unaona ukiwa na babu mambo yote inakuwa sawa.
wewe ni babu kabisa, najua.
Usiwe na shaka, mimi nakwambia.
Ukiwa mjomba nakubali kwa sababu kila unaloliingia linakaa sawa kabisa.
Usiwe na tetemeko la nini, uko na tetemeko, acha na mwili, achana nalo.
Ndio maana nimekubali.
Mimi nakwambia mambo yote.
Wewe unasema nije lini ndio uweze kunishughulikia?
Ex. Habari yako?
Nzuri.
Ni Hagi.
Niaje?
Poa sana.
Eh.
Unanikumbuka?
Eh.
Unanikumbuka vipi?
Michael, wewe tulipatana huko.
Oh, by hiyo siku nilikuwa mlevi.
Eh.
Uliniambia unaitwa nani?
Haki, mimi naitwa Kanai.
Oh, ah. Wallahi nakumbuka hiyo jina, unaitwa Kanai.
Eh, haki leo nimeshangaa.
Eh.
Nimekutana na wewe leo hujakunywa kanusu.
Kila siku sikukunywa.
Eh.
Kila siku sikukunywa.
Na usirudie hiyo pombe by the way. Unaona vile leo unakaa vizuri
Nakaa vizuri.
sana.
Oh. Lakini sikutaka, najua.
Mm.
Sikutaka.
Mm.
Sisi tuna pesa.
Shida ni gani sasa?
Mi mwenyewe nina pesa, eh? Nina pesa, unaona huko.
Eh.
Nimetoka pale, niko huku hivi, unaona.
Mm.
Si nina pesa sasa nikikosa mahali pa kupeleka pesa so unaona.
Ah, usiharibu pesa tunaenda kukunywa na unakaa vibaya na wewe ni kijana smart, unaonekana vizuri.
Sina mahali. Ah, Sina mtu wa kuwaste pesa na yeye.
Hey, naona vile uko smart.
Mm.
Mm. Leo nimeshangaa.
Lakini nakumbuka kuna ile siku ambayo tulipatana tukiwa na mjomba kwa plot yetu huko.
Mm. Mm.
Time alikuwa anafanya nini? Ah, huyo mjomba nilikuwa chana naye, huyo mjomba chana naye, huyo mjomba ni yeye caretaker wetu.
Mm. Mm.
Hata nimemwacha hapa hivi ndani hapa hivi.
Ati mjomba?
Si ndio, si ana clean, anafanya cleaning.
Ni mjomba najua ama ni mtu mwingine?
Mjomba ule ule mwenye tulikuwa na yeye. Huyo mjomba ndio tulikuwa na yeye, huyo mwenye tuliwacha naye pale hivyo.
Mm?
Huyo mjomba, huyo, hakuna kitu anacho huyo. Si najua,
Na vile aliniambia ati ni yeye tajiri wa hii area yote.
namjua vizuri, namjua vizuri sana huyo.
Hey.
Anapenda kudanganya sana, anapenda kudanganya sana. Ati vile anadanganya na pesa za babangu.
Nimeshangaa.
Lakini mwenzangu nakwambia, ile siku nilikuona,
Eh. Eh.
nilipagawa.
Ati
Nilipagawa.
aje sasa, hebu niambie.
Akimi niliisha.
Mm.
Nilienda tu na wazo lako tu.
Eh.
Nikilala pombe ikaisha.
Alafu
Akili zangu tu zinakuchapa. Nimekuona tu vile nikakukumbuka. Singekusahau hata kama nilikuwa mrefu. Eh? Na nakwambia
Mm.
mimi si nakwambia mimi nilikupenda yangu yote. Nilisikia nimekupenda kabisa.
Asante.
Si useme asante, angalau niambie kauli nipenda pia wewe ama na si ndio?
Mm. Awe.
Uniambie kauli nipenda mi, kwa hiyo mimi nimekukufia mimi
Mm. Na roho yote.
yote yangu.
Mm.
Nilikuwa nauliza kama unaweza nipee nafasi ndani ya roho yako.
Ni sawa tu, haina shida.
Ukweli? Utanipenda?
Nitakupenda. Lakini usirudie kukunywa pombe.
Sasa nikiwa na wewe sitarudi kukunywa pombe, tutarudi kuishi huku.
Ukweli?
Kabisa. Sasa ukiweza unipe date angalau tupatane, usinipe namba yako.
Namba yangu ni 07 88 hivyo tu.
Sumalizie namba, sumalizie.
Leta nikuandikie basi. Ndio hii.
Ni save ka nice.
Nice.
Ka nice baby. Alai nakupenda. Basi tupatane.
Sawa. Siku ingine.
Sawa, asante.
Utani flash.
Karibu.
Sawa.
Unaona hii wiki hii wiki ama ingine
Next week.
Ama hii wiki hii ama hii nyingine.
Wiki ijayo ama hii tuliomo.
Hizi zote mbili ujue ndio kazi utaipata.
Oh, sawa.
Wewe usikuwe na wasiwasi.
Mimi nasubiri na ujue kabisa ufanye haraka kwa sababu unajua wewe mwenyewe ndio nitakukosa kwa sababu nitakuwa nikija kula kwako.
Wewe usiwe na wasiwasi. Wewe usikuwe na mami, wewe ni tetemeko la nini?
Ah bwana, basi nimefurahi.
Kazi utaipata ama matunda utaifurahia.
Ah, ndio hiyo sawa
Hata kwanza utakuwa mashuhuri huko.
Ulinibadilisha ndio maana kila kitu unakuja. Kubali kabisa kwa sababu unafanya vizuri sana.
Shauri wewe usiwe na shaka.
Wewe unanishauri.
Harmonize.
Unatokea wapi?
Babu, salamu.
Alaikum salam.
Salama.
Babu unajuana naye?
Utakuwa vipi?
Mimi
Naona kama
Siku hizi naona umeng'ara.
niko sawa bwana. Siku hizi bwana, wewe unafikiri mimi
Kwani uliuza wheelbarrow?
Wheelbarrow bana hiyo ilienda. Siku hizi niko sawa. Yaani nishapata kazi. Hizo wewe unafikiri ulivyonipokonya demu unafikiri uliniacha hivi? Ulivyo yani alivyoenda nikabaki tu niko sawa, kila kitu kiko sawa, unaona? Wewe mwenyewe unajionea.
Umfahamu huyu?
Huyo.
Huyu.
Huyo jamaa bana nilikwambia anaitwa Kibe.
Huyu ndo Kibe?
Si unajua si nishawahi kupa story yake.
Huyu ndo Kibe uliniambia sijui alikupata sijui wapi, sijui mkiwa na mrembo.
Iko hivi babu. Huyu rafiki yangu hapa alishindwa kujitetea kwa mrembo.
Mimi sijashindwa kujitetea.
Alishindwa kujitetea.
Mimi nilishindwaje mimi?
Sasa anapatana na mrembo, anapatana na mrembo anajificha hivi, anajificha
Ndio maana anakuja kuuliza maamuzi ya babu.
Sawa, mimi sikatai nilijificha, lakini nilimwambia bwana wewe usichome.
hivi.
Wakati mwingine unajua kama mimi wakati tulipokutana na huyo demu nilikuwa nimevaa vizuri. Afu ameniona na wheelbarrow nilikuwa sijamwambia ni kazi gani ninayoifanya. Ilibidi tu nijifiche ndio mimi nisizalilike. Afu huu alivyokuja alivyotokea akaja yani akampa story yote hadi mrembo mwenyewe hadi mimi.
Lakini babu najua kwa kweli penzi halifichiki. Haungeficha penzi lako kwa huyo mwanadada.
Mimi sikatai. Wewe mwenyewe alivyosikia kama mimi naendesha wheelbarrow kazi yangu ni ya mjengo, wewe ukampeleka. Na wenda ningepata siku nikamuelezea kwa sababu yani nilikuwa bado namuogopa kwa sababu ilikuwa sijazoeana naye.
Siku gani nyingine? Lakini afadhali wewe vile ulitokwa.
Eti wewe ilikuwaje bwana?
Mimi vile nilitokwa.
Niambie, mimi nilifikiri labda kama umeenda naye wewe mwenyewe mtajenga mambo yayo saa iliendaje wewe?
Bwana itabidi sijui tukae tutakaa chini niwaelezee babu.
Sikusikizi mimi, ulinichomea mimi sikusikizi. Unakuja kutuambia nini hapa?
Una story?
Tulia.
Mimi sikusikizi.
Naomba
Alivyonichomea mimi simsikizi hata kidogo, mimi simsikizi.
Kujeni hapa hivi kiasi tu.
Mimi sikusikiza hata kidogo.
Wewe alafu
Mimi simsikizi.
Kwenda vipi sasa?
Huyo ndiye alinichomea akakuja akasema mimi nafanya mjengo, sijui naendesha wheelbarrow, kuna wakati naenda
Ulishindwa kujitetea kwa mrembo.
Isingekuwa wewe asingeenda. Kwa nini?
Ungelijua vile huyo mrembo.
Kwa nini wewe Sasa mbona huku unampenda?
Mwanadada alinitoka?
Mbona ulienda naye wewe?
Wewe Afadhali wewe vile
Si ulienda naye? Si ulienda naye wewe? Si ulienda naye? Hapana bwana, mimi sitaki kumsikiza.
Sasa nyinyi,
Mimi sitaki kumsikiza mjomba, huyu ndiye alinichomea na akaenda na mrembo. Mimi simsikize hata kidogo. Huyo demu ndiye alinienda naye.
Naomba mniheshimu. Ngoja.
Sawa. Mimi nakuheshimu mjomba. Mimi nakuheshimu.
Alafu
Mimi simsikize hata kidogo. Eti anatupa story sijui kaacha nini huyo? Na yeye ndo kaenda na mrembo. Hapana, simsikize.
Tunakwambia sasa ili tatizo acha tulisolve tu hapa hivi, si ndio? Kama alikupokonya Hiyo mambo yote tutaijua tu hapa hivi sasa na tutaweza kusolve hiyo.
Jua alinikasirisha.
Usikuwe na makasiriko kwa rafiki yako. Mimi naomba tu usikie ushauri wa babu. Hapo sasa mambo mengine tutazingatia baadaye, sio?
Sawa basi mjomba, basi nimekutega masikio, niambie.
Mimi namwambia tu muache hizi mambo. Mambo ya kupokonyana walembo.
Ndio.
Hiyo swala linakuwa mbaya sana. Juu huyu ni rafiki yako.
Na
Mimi najua hata mlikuwa mnajuana hapo awali.
ndio.
Lakini bado hapa hivi mnakuja alafu sasa mwanza kuendeana.
Kabisa.
Sasa mimi namwambia tu kitu moja, mkuwe watu mnaheshimu wewe rafiki yako unamheshimu na usimpokonye mrembo, si ndio? Kwa sababu unapompokonya alafu wewe ukienda pale zingine utapokonywa tena.
Si ndio hiyo?
Hii ni chain inaendaga hivi. Wewe ukifanyia mwenzako vibaya mwingine utafanyia
Inakuwaga hivyo.
Anafanyiwa
tu vibaya tu wewe. Lakini mimi nawaomba tu kitu moja, mkuwe tu wa vijana wa furaha.
kabisa babu.
Msingoje wasichana watenganishe tu.
Sawa, mimi siwezi pinga hilo kwa sababu unajua
Na wewe ukuwe ule kijana wa moyo safi wa kusameheana.
na kuheshimu mimi hilo siwezi kulipinga kwa sababu wewe ni mjomba wangu, kila unalolishauri ni lazima nilifuate.
Mimi
Lakini mwambie shida yake aachane nayo kwa sababu inawezekana mimi ilikubali kwa wengine wanaweza mfanyia vibaya kwa sababu watu hawana hasira wana hasira tofauti watu.
kwani we mimi naomba kwani kuliendaje sasa? Okay. Msikuwe watu wa maasila, mpendane. Hebu kwanza msalimie, alafu msalimu ndo nimpate mmesikizana tu vizuri. Msameheane, sio?
Sawa, mimi nimekusamehe juu mjomba amenishauri.
Alafu ile story lingine kuliendaga
Pia mimi nimekusamehe. Pia unisamehe.
Sawa, asante, nimekusamehe.
aje, alafu saa umepokonya huyu mrembo juu.
Okay, huyo mwanadada alinitoka.
Tena.
Ehe, na wewe iliendaje? Mimi nilifikiri mliendelea vizuri. Iliendaje bwana? Tupe story.
Ulipokonya tena wewe. Wewe washangaza. Kwani huyu kipusa ni aina gani?
Mimi nimefikiri sahihi, yani mnaenjoyiniana kabisa.
Hapana.
Bwana.
Hebu tupe story, ilikuwaje bwana?
Kulienda vipi alafu sasa ikafika saa hiyo wakati mrembo akakuacha?
Huyo mwanadada
Ehe.
Mimi siwezi kuwa mpenzi wako.
si hivyo, wacha kuwa na hasira.
Mimi. Hebu niangalie. Unaniona na macho yako vizuri?
Kabisa.
Na uweke masikio vizuri, si ndio? Mumetuzoea sana.
Sio si kukuzoea.
Soda, ndio umenidanganyilia soda.
Sijakuzoea.
Wewe.
Si kuzoea.
Soda.
Okay. Mimi nakuomba.
Unaniomba aje? Umeniambia kuja nikupeleke out. Eh? Umekuja hapa ni soda, hata kuna kitu ya kukula, hakuna kitu ya nini.
Hapana. Mimi nimesema tu ukuwe mpenzi wangu.
Mimi siwezi kuwa mpenzi wako. Siwezi.
Yaani hii maisha ya kupeleka wanawake. Unakatia mtu, umesikizana, umemuonesha uko na mali, anakumwagia soda. Sasa hii ni maisha gani? Amenimwagia soda.
Eh bwana,
Bwana.
ulidhani umeniweza.
Umesikia?
Mama, soda bwana.
Kumbe hukukaa naye hata kidogo.
Soda.
Mimi nili-invest 5,000 yangu, 5,000 ukaenda naye afu ulimwagia kasoda tu.
Alafu ile soda tu yenyewe ukamwagiwa wewe.
Soda ndogo tu, soda ya 100.
Wewe ukamwagiwa soda yenyewe.
Mimi nili 5,000 ndo niliinvest mimi.
Yaani wewe ile soda hii alikuwa amebai, ile soda ndo alitiliwa kichwani.
Bwana yeye, pole kabisa. Pole.
Mwanishangaza sana hivi, mwanishangaza.
Pole kabisa kwa sababu nimeona
Wow, nyinyi vijana.
na wewe una matatizo kabisa.
Hivi nyinyi mwanishangaza kabisa kweli, mwanishangaza sana kabisa.
Babu ni amesema haya mama tuachane nayo. Basi
Mimi sijaiona lili.